Na kwenye safu ya spoti, wakazi wa wadi ya Kabula eneo bunge la Bumula waliandaa michuano ya kandanda kuhamasisha vijana dhidi ya mimba za mapema na matumizi ya dawa za kulevya. Wakiongozwa na Anthony Wekesa, wakazi hao wanasema kupitia michezo ndipo vijana wengi watasaidika katika kuepukana na hulka hizo, huku vipaji vyao vikitambulika kwa manufaa yao ya baadaye. Haya yanajiri wakati ambapo kaunti ya Bungoma inaorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo zina tatizo la mimba za mapema.
Katika kaunti yetu ya Bungoma inajulikana katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba iko number 1 kwa watoto wasichana kupata mimba za mapema. Sasa hiyo ndio wito wangu ya kwamba kumaliza hiyo hali ni kujumuika pamoja na tufanye michezo. Na tunapofanya michezo, hawa watoto kama saa hii walikuja hapa saa 12, saa 2, saa 1, na lakini kutokea hiyo masaa mpaka saa hii bado wako katika michezo. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba tuna protect watoto wetu.
Lengo letu kubwa ni kwamba tukusanye vijana, tuwalete pamoja, tukuwe na uwiano na utangamano, tushirikiane na tukuwe na mshikamano ambao utahakikisha kwamba taifa letu la Kenya tunachangia kwa njia moja ama nyingine katika ukuzaji wa taifa letu la Kenya. Ustawi wa taifa letu la Kenya unategemea na mimi kijana na yule kijana ambaye yuko nyumbani, na kupitia kwa michezo mbalimbali ambayo tumeweza kuwa nayo katika wodi yetu hii ya Kabula. Kwa hivyo ningependa kuhimiza vijana popote walipo katika taifa letu la Kenya, tusijiingize katika masuala ambayo yanaweza kutuharibia kizazi kijacho.